Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka.
Asante, nashukuru sana mchukua matukio ya leo katika msiba wa dada yetu Everline Simion Mmari aliyotwaliwa na Mungu, na siku hii atahifadhiwa na atazikwa hapa katika mji huu wa wazazi wa mama na baba. Tunamshukuru Mungu, tunamrudishia yeye sifa na utukufu kwa safari ile waliotoka alipokuwa anaishi kule mjini Dar es Salaam, na msafara ule ukiongozwa na mwenyekiti, na ibada itafanyika katika kanisa la Roman Katoliki parokia ya RC. Sisi tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi kamati ya maziko imekaa vizuri na mpaka sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunakushukuru sana kuchukua matukio yetu ya leo. Karibu sana. Nashukuru.
Tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliokosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salama.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Bwana Yesu
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho ya marehemu Avelina ipate rehema kwa Mungu.
Pumzike kwa amani.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Shukuru familia.
Familia kwa sala hii fupi. Kama alikuwa na doa, kama wanadamu hamna mtu aliyekuwa perfect, kila mtu ana weakness. Basi Mungu anazidi kumfutia yale makosa. Kwa hiyo mama, tunaendelea, naomba uendelee na sala. Karibu upande huu, uendelee kutusalisha. Karibu.
Mama.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho ya marehemu Everline ipate rehema kwa Mungu,
Pumzike kwa amani.
naye raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tutaanza safari ya kwenda kanisani. Niombe wakati wa kumtoa mpendwa marehemu mama yetu huku ndani, msalaba wa jumuiya utatangulia na kiongozi wa jumuiya, utafuata msalaba uliotengenezwa na jeneza. Ewe kinga yangu.
Kesheni kila wakati atakapokuja Mwana wa Mungu. Kesheni kila wakati ndogo, wakati ili mpate kuokoka. Kesheni wakati ndogo, wakati ili mpate kuokoka.
Taifa la Mungu tumsifu Yesu Kristo.
Wekeni tayari kwa ujio wake.
Niombe wakati mwingine ngazi tutatoka kanisani tukileta mwili wa
Tuonane, tuonane, tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda.
Oh, tuonane, tuonane, Yerusalemu ya Baba. Oh, tuonane nyumbani milele kwa Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu.
Ambaye Bwana atamkuta yu tayari. Kesheni kila wakati, kila wakati, ili mpate kuokoka, ili mpate kuokoka.
Ibada sehemu ya mwanzo ya mazishi ya mama yetu huyu mpendwa. Lakini basi kabla hatujaanza, nipende kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana wote waliopatwa na msiba huu, zaidi sana wale walioguswa kwa karibu na kuondokewa na mama huyu. Tunapomsindikiza basi tuweke nia ya pamoja ya kumwombea huruma ya Mungu ili aweze kumalizia safari yake salama mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu jamaa yetu, mama yetu Evelina aliyeaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Toka vilindini na kulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Mama Everline. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani.
Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Everline uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tunaomba vijana tuingie kanisani.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Mama Everline aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 hadi 43. Petro alifumbua kinywa akawaambia Kornelio na jamaa yake, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Iza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyo ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu Walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminiye atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu Haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Na kweli na uzima. Wapendwa waombolezaji, mama yetu mpendwa Everline amekwisha maliza safari yake ya hapa duniani. Safari yake ilikuwa ni safari ya imani, ni safari ya uokovu, ni safari ya ukombozi. Na mwisho wa safari hiyo ya imani, safari hiyo ya wokovu, safari hiyo ya ukombozi ni mbinguni kwa Baba yetu na Muumba wetu. Maana safari yetu sisi ambao tumekwisha kumwamini Mungu katika Kristo, ambao tumekwisha kumkiri Kristo kama Bwana na Mkombozi wetu, safari yetu haiwezi kuishia hapa duniani. Safari yetu itaishia mbinguni. Na huko mbinguni ndiko kwenye hayo makao ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidi wale wanafunzi wake. Kwa maana kuwaahidi wanakanisa, waamini wote wanaomtambua Mungu na kwa njia ya Yesu Kristo wanaotumainia kufika mbinguni. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, Yesu amesema, na naenda kuandalia makao na nitarudi kuwakaribisha. Maneno ya faraja sana, maneno mazuri sana. Tunapomsindikiza mama yetu mpendwa Everline, ni maneno yanayotupa faraja kubwa, kwa sababu Everline alimwamini Mungu, aliishi maisha ya kimungu, alimtumainia Mungu na alimkiri Kristo kama Bwana na Mkombozi wake. Kwa hivyo Yesu aliposema kwamba anaenda kuandalia makao, kutuandalia makao, ni kwamba tayari alikwisha muandalia mama Everline kao lake kule mbinguni. Yesu kwa wale wanaomwamini, ili pale nilipo nanyi muweze kuwepo. Yupo wapi sasa hivi Yesu? Yuko kule mbinguni kwa Baba yake. Aliporudi kwa Baba siku ile ya kupaa kwake, alienda kutoa taarifa na kutoa ripoti ya kazi yake nzuri aliyoifanya hapa duniani, kwamba amewakomboa wanadamu na ulimwengu wao, na akamwambia baba yake kwamba ameitimiza kazi hiyo kwa utii, na wale ambao yeye Baba alimpa kwa njia hiyo ya mateso na kifo chake, kwa njia hiyo ya kuwakomboa, alisema mwenyewe kwamba hata mtupa, hata mwacha kando, bali atakuwa pamoja naye. Maneno ya faraja kubwa sana kwetu sisi waamini. Tunamwamini Yesu kama ndiye njia, kweli na uzima. Maana bila hivyo tutakuwa na yale mawazo ya Toma ambayo alimwambia Bwana, hatujui unakokwenda, tunajuaje njia? Na tusipomwamini Yesu kiasi cha kutosha, tutapotea njia, tutapoteza lengo, tutapotea. Lakini katika Kristo hatuwezi kupotea. Katika Kristo tunao uzima. Katika Kristo tunaamini ule ulio ukweli. Kwamba Ili tumjue, tumpende na tumtumikie vizuri hapa duniani, na mwisho tufike kwake mbinguni. Tusipotee. Mtu yeyote asipotee. Na kila anayemwamini Yesu vizuri, tayari kao lake liko pale mbinguni, pale alipo, na huyo anayemwamini Kristo ya kutosha, lipo kao lake pale. Tunamsindikiza mama yetu Everline katika hii safari yake ya mwisho. Tunaita safari ya mwisho ndio, lakini ni safari kama nilivyosema ya wokovu, safari ya ukombozi, na hivyo amekamilisha safari. Tunaobaki tuendelee kutafakari maisha yetu ya baadaye na jinsi tunavyotaka tumalizie maisha yetu hapa duniani. Ni wazi kabisa tunataka tumalizie maisha yetu hapa duniani kwa kufika mbinguni, kwenda mbinguni. Lakini haitatokea kama muujiza, hapana. Pamoja na kwamba Yesu amekushatupa faraja hiyo na kutuahidi kuingia katika makao hayo, ipo haja ya kufanya kazi kustahili kuingia katika makao hayo. Ahadi ambazo tuliahidi wakati wa ubatizo wetu na kuishi ubatizo wetu, imani yetu vizuri, kuna hatari ya kupotea njia. Hatutakuwa salama, hatutafikia lengo, matamanio yetu yatakatika, hayatakamilika. Matamanio yetu ni kufika mbinguni, ni kurudi kwa Baba. Na matamanio yetu ni kwamba mama yetu tunayemsindikiza afike mbinguni, aonje makao ya furaha ya milele kule mbinguni, pamoja na watakatifu wengine wote waliomtangulia huko, aungane nao katika kumsifu na kumtukuza Mungu katika utukufu wake, katika ushiriki wake wa utukufu wa Baba kule mbinguni. Wapendwa waombolezaji, tujitahidi sana, tena tusaidiane sana, tuwezeshane. Maisha yetu ya kiimani ni ya kuwezeshana. Tunatembea pamoja, na ukiona kwamba kuna ambaye hatembei pamoja na wengine katika masuala hayo ya kimungu, masuala hayo ya kiimani, basi msaidie, msaidie. Maana sisi wanakanisa tunatembea pamoja, na hilo tunalisisitiza hasa wakati huu wa uinjilishaji mpya, kwamba tunatembea pamoja katika Kristo. Na msiba huu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu mama yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Kiitikio twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, ee Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, ee Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, ee Bwana.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Apumzike kwa amani.
E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Mama Everline. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri iliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakishabomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huo ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludoviki Joseph Minde na wakilero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Umkumbuke mtumishi wako Mama Evelina uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wapokee pia marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Chakula hiki upende kumjalia mama yetu Evelyn afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Naomba tukae. Yule ambaye labda ameandaa chochote kuhusu historia ya mama yetu Evelyn, tamkaribisha
Marehemu Evalina Simoni Mmari.
atusomee. Karibu.
Kuzaliwa. Marehemu Evalina Simoni Mmari alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1964. Elimu. Marehemu alihitimu elimu ya msingi mwaka 1979 katika shule ya msingi Mijongweni katika wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Pia alijiendeleza kwenye chuo cha ufundi stadi VETA kwenye masomo ya utunzaji vifaa storekeeper na kuhitimu mwaka 1984, na pia alifanya kazi kwenye shirika la nyumba NHC kama karani. Dini. Marehemu alibatizwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1964 wilaya Sanya Juu, mkoa wa Kilimanjaro. Marehemu alipata komunio ya kwanza mwaka 1976 katika kigango cha Kikavu Chini, parokia ya Korongoni, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Marehemu alipata kipaimara mwaka 1978 katika parokia ya Weruweru, mkoa wa Kilimanjaro. Pia alikuwa ni mwanachama hai wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA mpaka umauti ulipomfika. Ndoa. Marehemu ameacha mume ambaye walibarikiwa kufunga ndoa takatifu katika Kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Agustino Ukonga iliyopo Dar es Salaam tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2003. Watoto. Marehemu alibarikiwa kupata mume na pia amebarikiwa kupata watoto wa kiume watatu. Wawili ndio waliopo hai, ambaye ni Deogratias George na Kelvin George. Mmoja ameshatangulia mbele za haki, marehemu Jackson George. Wajukuu. Marehemu ameacha wajukuu wawili. Ugonjwa. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na presha kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2010 mpaka umauti unamfikia katika hospitali ya Arafa Ukonga Mazizini tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2023. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa baba paroko na madaktari wauguzi wa hospitali ya Arafa iliyopo Ukonga Mazizini na hospitali ya Amana Dar es Salaam kwa kujitoa kwa hali na mali katika kipindi chote cha kumuuguza na kumuhifadhi mama yetu mpenzi mpaka umauti unamfikia. Familia inatoa shukrani za dhati kwa wanajumuiya Mtakatifu Alois Gonzaga, kigango cha Mtakatifu Monica Ukonga, pamoja na jumuiya ya hapa Moshi, pamoja na Umoja wa Wanawake wa Katoliki wa Jumuiya Mtakatifu Alois kwa ushirikiano wa kipindi chote, sala, maombi kwa mama yetu mpendwa. Mwenyezi Mungu awabariki wote kwa upendo wenu.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana kwa taarifa hiyo au maelezo hayo ya historia fupi mama yetu Evelina. Na tambua nimpe pole ya pekee baba aliondokewa na mwenzi wake wa ndoa na familia, kwa maana watoto na wajukuu waliotajwa katika historia hiyo fupi ya maisha ya mama yetu. Poleni sana kwa kuondokewa na mama. Wa jamaa na marafiki waliosindikiza safari ya msiba kuja huku Moshi Kikavu, na tunasema tunamshukuru Mungu kwamba safari hiyo imekuwa salama. Nanyi pia tunawapeni pole kwa kuondokewa na mwenzenu huko Ukonga, Dar es Salaam. Tuendelee kushirikiana katika kumwombea aweze kupumzika kwa amani, na pia tujiombee sisi wenyewe tuliobaki tuweze kusafiri salama pia, kama nilivyosema, katika safari hiyo ya nafasi. Wale ambao pengine labda hawajatoa heshima za mwisho baada ya sala ya buriani, alafu tutajiandaa kwenda kwenye maziko nyumbani. Naomba tusimame. Ndugu zangu waombolezaji, leo tunamsindikiza mama yetu Evelina katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu mama yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amen. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho ya marehemu Mama Evelina ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
E Bwana, umpokee pumzikoni milele. E Bwana, umpokee pumzikoni milele. E Bwana, umpokee pumzikoni milele. Apumzike kwa amani.
Utakuwa moja kwa moja tutaenda nyumbani. Ukishatoa heshima za mwisho, tunaenda pale nyumbani.
Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, rudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa.
E Bwana, umpokee pumzikoni milele. E Bwana, umpokee pumzikoni milele. E Bwana, umpokee pumzikoni milele. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mama Everline ambaye atazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya mama yetu Evelina aliyefariki. Tuitikie twakuomba utusikie.
Tunakuomba utusikie.
Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu mama yetu Evelina toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka.
Kichwa kiwe huko.
Basi wafu tunamkabidhi huyu mama yetu Evelina kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Evelina, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
E Bwana Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Mama Evelina, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Aweze kuweka udongo mno marehemu, karibu. Watafuata watoto wa marehemu wakiongozwa na kaka Deogratias na wenzi wenu kama wapo. Watafuata kaka wa marehemu wakiongozwa na kaka Joseph na wadogo zake na wenzi wenu. Karibuni Jose Mali na wadogo zenu. Naomba tuende kwenye udongo, tutaenda spidi, kwenye mashada nitaenda polepole. Watafuata dada zake marehemu wakiongozwa na dada Mary na waume zao. Karibu Mbuya. Watafuata baba ubatizo au mwakilishi ambao ni wa kiroho. Watafuata, karibuni. Watafuata wajomba, mashangazi, binamu, makubwa kwa wadogo, bakubwa kwa wadogo na wenzi wenu na familia nzima ya Mmari, karibuni. Mwakilishi mmoja kutoka Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti aliwakilisha mwili wa mpendwa wetu. Niombe upande wa Urio au rasi, niombe Samada, wetu Samada, karibu. Mwenyekiti wa kijiji kama yupo, Kombo au mheshimiwa diwani au mwakilishi wake kwa niaba. Mwakilishi mmoja wa jirani hapa, mwakilishi kwa majirani wote mmoja hapo. Majirani wa Dar es Salaam, mheshimiwa diwani nimekuona mwenyekiti. Majirani wa Dar es Salaam waliokuja na mwili wa mpendwa na dada yetu Evelina, naomba kwa niaba. Majirani karibuni. Nitaomba mafundi wataweka zile mbao na ile waya mesh na ile karatasi. Baada ya hapo, tamuomba baba paroko atakuja na tutapamba kaburi, na baadaye tutatoa yale mashada, tutajenga vizuri na wajukuu watakuwa wa mwisho.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo ya mbinguni, kwani haya ni ya
Bwana awe nanyi. Ee Mungu Mwenyezi uliye asili ya baraka zote, tunakuomba uushushie mti huu wa baraka, wa mti huu wa msalaba baraka zako. Mti huu wa msalaba tutausimika katika kaburi la Mama Evalini, uendelee kuwa ishara ya uokovu kwake na kwa wote wanaomwamini Kristo mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Mbona mataifa e Bwana wanafanya ghasia Mungu wetu, kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Bwana mataifa, e Bwana, wanafanya ghasia Mungu
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Roho ya marehemu Everline ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. E Bwana, umpokee pumzikoni milele. E Bwana, umpokee pumzikoni milele. E Bwana, umpokee pumzikoni milele. Mama Everline, uandikwe tena ishara ya Kristo Bwana mkombozi wako aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila kila Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Ndugu zangu waombolezaji, nipende kuwashukuruni sana nyote mliohudhuria mazishi ya huyu mama yetu mpendwa Everline. Nipende kusema pia pole ya pekee kwa wale waliosafiri kuja kushiriki nasi katika maziko haya kutoka Dar es Salaam. Basi tuendelee kusali daima tukimwomba Mungu awapokee mahali pema, wakae huko mbinguni waliotutangulia katika imani, na sisi tusali ili tuweze kusafiri salama pia katika hija yetu ya kwenda mbinguni. Nipende kuwaombea safari njema wale watakaosafiri. Mwenyezi Mungu awabariki, abariki safari yao, wafike nyumbani salama.
Kaburi la mke wako, naomba mpe shada moja special kwa sababu ya baba. Baba George, ukifikisha hapo chini, naomba utatulia, usiliachie. Wapewe shada kwa pamoja waweze kuja kwa utaratibu na muweze kutulia, tuta kamera iweze kuwa nasa. Asante sana watoto wa marehemu, Mungu awabariki sana. Naomba mchukue nafasi pale. Watafuata kaka wa marehemu wakiongozwa na Joseph Mmari na ndugu zake na wenzi wenu. Kaka Joe, ninamuita Joe, rafiki yangu tumekuwa naye. Eva Aresti, Mbele, wote watatu, kaka wote na shemeji yenu. Naomba tunapamba, mnaweza mkaja upande huu. Asanteni sana. Utafuata kaka dada wa marehemu wakiongozwa na dada Mary, dada wote wakiongozwa na dada mkubwa Mary na waume zenu. Mbuya, karibu. Dada wote wa marehemu, dada wote wadogo kwa wakubwa, karibuni. Naomba mjipange kama mlivyojipanga upande huu huku, njooni upande wa kushoto huku.
Dada, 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 up.
Sawa, yuko vizuri tu. Naomba mchukue rusheni. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niombe baba wakubwa kwa wadogo, mama wakubwa kwa wadogo, na wenzi wenu kama wapo waweze kuweka. Kufuata baba wa kiroho au mwakilishi wa baba wa kiroho ambao ni ubatizo kama yupo. Mwakilishi wa jumuiya kutoka Dar es Salaam na jumuiya hapa nyumbani Mtakatifu Bonaventure kama sikosei, kwa pamoja jumuiya alipokuwa nasali kule Dar es Salaam. Hapa nimeambiwa kuna wa msafara kutoka Dar es Salaam, karibuni, pamoja na mwenyekiti wa msafara ambao walileta. Karibu. Mwakilishi mmoja kwaya, mmetuimbia vizuri. Mwakilishi wa kwaya mmoja naomba aweze kuja. Mwakilishi wa kwaya mmoja, simama kwa pale, weka pale. Niombe kwa niaba familia mjomba Urio na ndugu zako Urio kutoka kule Uru. Wajomba naomba tafadhali, Urio, wajomba na mashangazi, binamu wote naomba kwa pamoja, kiongozwa na wapi? Ziko hapo, naomba zitolewe zote. Single roses kama ziko, wapewe wajomba. Watafuata familia ya mzee wetu Samada na msafara wake. Baba mzee Samada, naomba utakuja kuweka shada. Nitaomba mwenyekiti wa kijiji Kombo pamoja na mheshimiwa diwani Abdalla, kaka yangu, naomba mpo karibuni sana. Mwenyekiti kiongozana na mheshimiwa diwani, karibuni, wapewe shada. Nadhani kuna mashada yako hapo yapo. Mashada yatolewe yote kama yapo tu. Ndugu jamaa marafiki wote, naomba tupambe kaburi. Ndugu jamaa marafiki waombolezaji wote, majirani, karibuni tupambe, majirani wote tupambe kaburi. Na baada hao nitaomba shada kubwa la jumuiya ya hapa. Asante Angel, kama uko tayari, ulikaa na mama kwa miaka yote, tunatambua uwepo wako, naomba upambe. Wajukuu watawasha mishumaa. Wajukuu mtawasha mishumaa baada ya mafundi kaburi. Nguvu kazi, karibuni nguvu kazi, alafu jumuiya. Baada ya ndugu jamaa marafiki waombolezaji wote, naomba nguvu kazi, kama wana shada lao wametengeneza kaburi ya mpendwa ambaye kama alipo, naomba wapewe nguvu kazi. Walichimba kaburi wakisaidiana na kaka wa marehemu Jose. Nguvu kazi, alafu baada ya mafundi wakiendelea, nitakaribisha salamu za rambirambi kwa dakika moja moja. Wenye salamu za rambirambi, baada ya salamu za rambirambi nitamkaribisha mwenyekiti wa kijiji, na baada ya mwenyekiti naye kama mheshimiwa diwani analapotoa naye atatupa. Baada ya hapo nitakaribisha msemaji wa ukoo wa mama na mpendwa wetu Mzee George. Nadhani baba upo, basi
Labda niliosimama mbele yenu hapa ndio mwenyekiti wa kijiji cha Ikavu Chini. Kwa niaba ya wanakijiji cha Ikavu Chini tumepokea
Kwa masikitiko msiba wa dada yetu, hatuna la kusema zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Semeni amina. Hivyo basi, sitakuwa na maneno mengi ya kusema. Naamini katika kijiji chetu kina utaratibu wa rambirambi. Naamini katika kitongoji cha RC kimeandaa mtoaji kwa taratibu ambazo kama walikuwa bado, naamini watakuwa wanaendelea, na baada ya muda naamini watatuwasilisha katika wahusika. Hivyo basi, mimi neno langu la mwisho nipende tu kusema tuwe na ushirikiano, mshikamano pindi matatizo yote yanapojitokeza, ili tuwe na nguvu moja. Poleni sana.
Kwa maneno yako yenye hekima. Asante sana. Mheshimiwa Diwani, kama upo, karibu. Mheshimiwa Kadege, mwachie wewe bwana aweze kuja. Unafahamiana na mimi. Mheshimiwa, karibu.
MC Richard. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa sana, sina neno la faraja zaidi ya kumwambia ndugu yangu Jose ambaye tumekuwa naye na dada Mary pale, ndio wakuu wa familia hii sasa nawafahamu kwa karibu sana. Niseme tu kwa niaba yao niipe pole familia. Ndugu zangu, ni masikitiko makubwa sana, lakini aliloamua Mungu sisi binadamu hatuwezi kuli. Niseme pole, lakini pia niwashukuru wale wenzetu waliosindikiza familia hii mara kwa mara, wanajitahidi wala hawakati tamaa, kwa sababu Mungu tu ndio anayeamua haya mambo. Niwape pole sana, niwashukuru kwa kuwasindikiza ndugu zetu mpaka mmeleta msiba huu, na sasa tume jambo la muhimu na mazishi. Pia niwape pole wale vijana wetu wa nguvu kazi. Nakumbuka juzi tulikuwa wote hapa katika kufanya hii kazi. Niwape pole sana, ilikuwa kazi nzito kidogo. Niwape pole sana, lakini vijana wetu wa Kikavu, msichoke kufanya mshikamano kama huo. Kwa kweli tumeonyesha mapendo makubwa kwa ndugu zetu, na tusiache kuendelea kuwapa faraja. Tukija katika kipindi hichi tuendelee kuwa nao. Kwa kweli ni msiba mzito, naona majanga ambayo yanaikuta familia hii. Ndugu yangu Jose, Mungu akutie nguvu. Familia, Mungu awatie nguvu. Jambo la kumshukuru Mungu, la kufikiri ni kuweka mioyo yenu kwa Mwenyezi Mungu, hakuna lingine zaidi ya hilo. Asante sana. Nafikiri utaratibu mwingine umeelezwa na mwenyekiti.
Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru kwa maneno yako yenye busara na hekima. Mungu akubariki sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kusema maneno mawili matatu, na baada ya kuyamaliza nitamkaribisha msemaji wa ukoo au mzee wetu Mzee George au yule aliyemwandaa, na baadaye pia atawakaribisha mapaji, vyakula na vinywaji, na tutamwomba katekista atavibariki tuweze kula na kuvinywa. Nimshukuru sana Baba Paroko kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu. Mungu ambariki na muongezee nguvu. Nitamshukuru frateri aliyokuwa na Baba Paroko pamoja na katekista. Mungu abariki sana. Nitashukuru kwaya ya Grigori Mkuu kwa kutuimbia vizuri. Kwaya, asanteni sana. Nitashukuru jumuiya ya Mtakatifu Bonaventure iliyokuwa inajumuika tokea msiba umewakuta hapa nyumbani ukiwa Dar es Salaam. Mungu atie moyo na mjumuike hivyo hivyo hapa Kikavu RC. Nishukuru mwenyekiti wa msafara ambaye amekuja na mwili kutoka kule Dar es Salaam jana, walianza safari na wametufikishia mpendwa wetu na amehifadhiwa au amestiriwa hapa Katika nyumba yake ya milele. Mwenyekiti na majirani kule Dar es Salaam, asanteni sana sana sana, hatuna la kuwalipa. Tunashukuru pia wa hapa nyumbani, wakati wanasubiri mwili, vile vile mko mnawafariji, mnakuja kufanya sala na jumuiya na mnajumuika. Mbarikiwe. Tunashukuru nguvu kazi mmepewa pia, asante na Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na diwani kwa kazi mliofanya. Nimeambiwa hata ile jiwe lilikuwa hapa lakini mmelitoa. Mbarikiwe sana. Nishukuru ndugu jamaa, marafiki wote waombolezaji, mmeacha shughuli zenu, lakini mmekimbilia familia hii na tumefanya hitimisho na kumhifadhi dada yetu, mama yetu aliotukodishia turubai Nyasi Msuya. Mungu akubariki. Upande wa viti ni Upendo Group na Mshikamano Group, pamoja na waliotupikia chakula, mtakionja hapo baadaye, msiondoke, kina nazi kitamu. Kibarikiwa. Nishukuru mpiga picha mwanafamilia John, mara nyingi nakukuta kule Kenya nikiwa kwenye kazi, nikienda kule. John, barikiwe sana, nyosha mkono bwana. Ni familia hapa nyumbani. Barikiwe sana. Nimshukuru DJ na vyombo vya Ashimu wa huku. DJ asante. Mimi naitwa MC Rick Mayeno, ni kijana wa hapa hapa Kikavu. Jose namuita kaka Joe, engineer, anaishi Mwanza. Alinipigia simu akaniambia dada amefariki, lakini nakumbuka miezi 8 iliyopita mwezi wa pili tulikuwa tumekuja kumzika mama. Aliponiambia tena msiba huu, na akaniambia ni yule yule dada aliyokuwa anamhudumia mama. Basi tuendelee kuwaombea. Mama alimfia na yeye amemfuata. Hii ni safari ya wote. Kwa msiba huu wa mpendwa wetu tujifunze. Poleni sana na Mungu awabariki sana. Niseme asanteni. Naomba yule msemaji wa ukoo sasa aweze kuja kutoa neno la shukrani na kuwakaribisha chakula, na nitaomba katekista atakibariki wakati huo, na mimi nitatoa utaratibu wa kupata chakula.
Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya mama yetu ambaye tumehitimisha safari yake hapa duniani siku hii ya leo. Tunatoa shukrani zetu kwa wale walioshiriki kutusindikiza katika msiba huu. Najua wengi wametoka mbali, kuna waliotoka Dar es Salaam, kuna waliotoka Arusha na sehemu zingine mbalimbali. Mmeacha shughuli zenu na mkaja kutukimbilia kwa ajili ya hili tulilolipata. Tunasema asanteni sana. Na pia niwashukuru pia wale ambao waliosafiri na mwili kutoka Dar es Salaam na Mungu akawajalia wakafikisha mwili salama. Kwa hiyo ninawashukuru sana, ukoo nawashukuru, unawaomba basi wawe na moyo huo huo endapo tunaposaidiana katika matatizo. Na pia niseme basi pamoja na ndugu zetu wa Kikavu Chini, huu msiba wameusikia, lakini wametukimbilia kwa nguvu zote. Basi niombe Mungu awarudishie nafasi yenu ambayo hamkuipoteza bali imeiwekeza. Basi kwa niaba ya ukoo, Tanga tutavunja leo, lakini tutabaki na Tanga ndugu, na tutaanua Tanga siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ninaomba basi kwa upendo mkubwa tushirikiane kama tulivyoshirikiana leo. Pia niwaombe, kuna maji ambayo yameandaliwa, kwa hiyo naomba mtu asiondoke, bali tubaki hivyo hivyo tulipokaa. Mungu akitupendeza basi tukashiriki sote kwa pamoja. Bila kwa siku hii ya leo, apumzike kwa amani. Naamini kwamba binadamu huwa ana mapungufu mengi. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anamdai mama yetu, basi tunaomba siku ya Jumatatu afike. Na kama kuna mtu alikuwa anadaiwa na mama yetu, basi asije akawa na ugumu kuja kusema kwamba anamdai. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunamshukuru Mbuya, ni mwenyekiti wa kitongoji, wadhifa wake lazima apewe. Ni mtu mkubwa sana, au sio? Pata tatizo polisi lazima akutambue, asipokutambua kusema wewe mbaya unapotea. Baba, barikiwe sana. Nikombe katekista Kwa niaba ya msemaji wa ukoo, uweze kuja kubariki mapaji, vyakula na vinywaji vyo wakfu ya mikono Mwenyezi Mungu tuweze kuvitumia. Karibu.
Baada ya watu wote kupata neno linalolisha roho, hatimaye akawaambia, sitawaacha hivi hivi, kwa sababu kile mlichokipata, kilichokuwa mnakifundishwa, mnachokisikiliza, ilikuwa ni kwa ajili ya kulinda na kujenga roho zetu. Sasa ni wakati wa kupata tena kile ambacho kitakachoendelea kuimarisha miili yetu, afya zetu, ili tuweze kuendelea kulisifu na kuliinua jina la huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, tuitike basi. Kwa jina la Baba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya neema na baraka nyingi unazoendelea kutujalia sisi tulio watoto wako na watumishi wako hapa duniani. Tunajua kabisa kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi kubeba msiba huu, ila tunakushukuru kwa ajili ya neema na baraka unazoendelea kutujalia. Tunaomba sasa unyoshe mkono wako wenye baraka, ubariki mapaji yaliyoandaliwa, bariki kila mmoja alijitoa kwa namna moja au nyingine. Tubariki sisi tutakayekula, bariki hata wale wote walio katika eneo hili, tutakapokula na kunywa, tuendelee kupata nguvu ya kuendelea kukutukuza wewe milele na milele. Kwa jina la Baba, asanteni.
Cha kutumaini hatuna Baba ila damu yako. Hatuna chochote cha kutegemea ila ni damu yako Mfalme. Tunakuja mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tunalikimbilia damu yako ya dhamani, damu iwezayo kutuosha na kututakasa, damu iwezayo kutusafisha Mfalme. Tunanyenyekea chini ya miguuni pako Bwana, tunanyenyekea Baba msalabani pako, tunanyenyekea Baba, utusafishe, utuoshe kwa damu yako peke yake Mfalme. Damu yako ndio ni nguvu yetu na tegemeo letu Mfalme.
Mwako.